Hatimaye tunazidi kusonga mbele zaidi na zaidi. Moto mkali huwapa tena kitu kizito hicho na kita za njiri kutoka Full Respect Falme Maf DJ hapa, na hii hapa ikiwa ni sehemu ya sita. Tunazidi kusonga mbele, tunatimua vumbi zaidi na zaidi. Naam, tumekuandalia vitu vingi sana mwaka huu, utafurahi mwenyewe. Naam, kuna picha nyingi sana zimekwisha andaliwa zinakusubiria wewe tu, na vigongo kama viwili vitatu vya Kikorea safi kabisa viko njiani. Endelea kutembelea studio zetu lipate kuburudika zaidi. Naam, sehemu ya sita tunazidi kusonga mbele. Kumbuka ni 0769010179 na 0655451079 kwa wale mabingwa wa Tigo.
हम वचन देते हैं आपको।
Matukio tulikwisha kuyapitia. Kiapo jamaa amekwisha kula, ataondoka nyumbani kwa baba yake na atamwachia nafasi mwanamke Malika kwa sababu ni pendo la baba. Baba amempenda mwanamke huyu. Alijiona kwamba hana faida ya kutosha sana katika ufalme wa Shantanu, lakini Malika atakuwa na faida kubwa, maana anaweza kuongeza ndugu zake wa kutosha, yani wakaja watoto wengine wengi.
आपके
Kiapo akala na ndugu zake wa majini wakapata kutambua, na ameahidi kwenda mbali sana kwamba hatorudi tena katika ufalme wa Shantanu.
Atal हम गंगा पुत्र देवव्रत अपनी माता को साक्षी मानते हुए ये प्रतिज्ञा लेते हैं कि हम कभी विवाह नहीं करेंगे।
उस रात देवव्रत अपने पिता के लिए बड़ा त्याग करके हस्तिनापुर लौटा।
Wanasema ule usiku ulikuwa usiku mzito sana kwa Shantanu. Aliumia sana, alilia mno, hata maamuzi aliyofanya mtoto wake hakuyapenda. Lakini kama alivyosema kwamba lazima apate muda kuja kuaga watu.
प्रश्न
Watu alipokuwa akiwaaga, kila mtu alikuwa akilia kilio
इससे पूर्व
cha ajabu, maana wamemzoea. Kila mtu alishatengeneza ndoto kwamba huyu atakapokuwa mfalme wetu mambo mengi yatakuwa safi.
के लिए
Kwa hiyo baada ya hapo ilibidi aje kuonana na baba,
उसके मुख पर संत
ingawa tayari alikwisha kula kiapo, lazima amwage mzee kwa mara ya mwisho.
ये सबसे बड़ी वेदना थी।
Lakini usiku wa sikio baba naye alimzuria, katuma mtu kuja kuleta habari
के सुख के लिए परित्याग कर दिया है।
महाराज से मिलना चाहते हैं।
kwa mfalme. Maharaja, mwanao anahitaji kukuona,
जाके कह दो उन्हें, जब तक वो अपनी अखंड प्रतिज्ञा।
mwambie hivi, kama hajavunja hicho kiapo alichokula na mwanamke Malika, hata kaa ione sura yangu tena,
पुत्र ने अपने
nami sitataka kuiona sura yake tena.
देखने की प्रतिज्ञा ली थी।
Avunje kwanza hicho kiapo alichokula, kiapo cha kipumbavu.
पिता का मुख न देखने का निर्णय कर लिया।
Devraji moyoni mwake aliamini kabisa kwamba Malika ana thamani zaidi kuliko yeye, kwa sababu atamzalia baba watoto wengine wengi zaidi.
दूर
Yeye ni mmoja peke yake, hatoshi.
पिता पुत्र
Kwa hiyo anahitaji pia kuona baba akiwa na ndugu zake wengine. Kwa hiyo akaona kama baba ameamua kutokuonana na mimi kwa ajili ya hilo, basi hata kiapo hatavunja, na yeye ataondoka kama alivyodhamiria kuondoka. Watu wengine wote alikwisha kuaga, kwa hiyo ataondoka kama alivyodhamiria kuondoka.
एक हम
Wakati huo Malika anaandaliwa sasa vizuri kabisa kuolewa na mfalme wa kumtimua, anataka vyote.
जाल को वश में कर लिया।
ओह, तुम लोग भी ना।
सत्यवती,
Lakini ghafla anapewa habari kuna shida.
Hastinapur से समाचार आ रहे हैं,
Anasema mfalme amekataa kabisa kuonana na Devraji kwa mara ya mwisho.
मुख नहीं देखेंगे जब तक युवराज
Sasa na watu wengi wanampenda Devraji hapa. Huzuni ni kubwa kwa kila mtu katika eneo la Mahabharata.
ऐसा तनाव।
Kipi kifanyike? Maamuzi pia yako kwako kunusuru kilio kikubwa kinachoonekana sasa katika eneo la Mahabharata. Basi binti Malika yeye kama yeye alikwenda, si anajua anapendwa. Basi akaomba kibali kuingia katika jumba la mfalme.
का हाथ मांगा। इसका अर्थ ये नहीं है कि मैं हस्तिनापुर का भविष्य आपके हाथों सौंप दूंगा। एक मनुष्य को आपकी पुत्री की सुगंध यहां ले आई।
पर एक राजा अपनी वो सुगंध कैसे भूल सकता है
Anakumbuka maneno mfalme aliongea, hawezi kusahau kwamba mtoto kwake ana thamani, pia mke ana thamani, na vyote anavihitaji kama mfalme ni sharti baya sana amepewa,
कि सबसे पहले
तब तक
kama vile hakuheshimiwa.
होने का प्रण नहीं तोड़ दे।
Sasa ameingia na shangaa muone mfalme,
महाराज शांतनु पधार रहे।
lakini ghafla nasikia sauti, mfalme Maharaj Shantanu ndo anaingia sasa katika meza yake, ikulu yake hapo anakopanga mambo yake. Kama unavyoona hivyo ni vitu vya viongozi wengine. Binti amekuja kuleta maombi yake maalum. Ni ombi gani? Ni nini atasema na Shantanu atajibu nini? Hebu tusikie.
कहिए दास राजपुत्री, क्यों आई हैं आप यहाँ?
Sema haraka. Umefuata nini hapa?
अपने अपराध का दंड मांगने आई हूं महाराज।
Anasema nimekuja kuomba kitu kwako.
एक पिता को उसके पुत्र से दूर करने का अपराध,
Inajua baba yangu amefanya kitu cha kukutenga mbali na mwanao, ingawa nampenda sana.
प्रतिज्ञा और एक पिता के वचन में जो लड़ाई छिड़ी है,
Na tayari kiapo changu cha baba yangu kilishapita, lakini kiapo cha upande ule.
उत्तरदायी हूं। मैं ही उत्तरदायी हूं आपके पुत्र,
Nataka niseme mimi ndo sababu ya mambo yote.
उत्तरदायी हूं।
Mimi ndo sababu ya mtoto wako kuondoka nyumbani. Mimi ndo sababu hata hicho kiapo, kwa sababu ulinipenda ilibidi kiapo kiwepo.
यही कि आप सबने तो अपना,
Nachokuomba ni kimoja tu.
मेरे पिता ने मेरे सुखों
Kwa kuwa baba yangu alikwisha kula kiapo, kimepita hicho, lakini upande wa pili kiapo chetu hakipo.
ये,
Upande wa baba kuna geti la kiapo, lakini upande wa mama, mimi kama mama mdogo, hakuna geti lolote la kiapo.
परंतु बिना कुछ किए
Naomba mlango wa upande wa pili utumike kumpa nafasi
राज सिंहासन से दूर हुए।
Devraji kuishi tena katika ufalme huu, ingawa atapoteza nafasi moja ya kuitwa prince katika jumba la kifalme, lakini ataipata nafasi nyingine ya kuwa karibu na ufalme huu.
अनर्थ को रोक ली
Mlango huo tafadhali, ninaomba tusiupoteze.
पुत्र को। उसने मेरी बात नहीं मानी, परंतु
Malika anasema, tazama, watu wengi wanamsubiri, watu wengi wanampenda, watu wengi wanatamani kumwona. Nasikitika kama atakwenda mbali na ufalme huu, itakuwa ni huzuni kubwa sana.
Hastinapur की
Hata kama atakaa pasipo maana yote ya mfalme, lakini uwepo wake tu unatosha.
आपके युवराज की
Na kuomba tafadhali, maana hakuna namna nyingine. Kiapo kimeshapita na mimi nahitaji kukuzalia watoto.
पर आए संकट को
Tafadhali nisiwe sababu kukutenga na mwanao. Tumia mlango wa pili. Ndo akamfumbua, yani kama vile akamfungua akili Mheshimiwa Shantanu, akaona kumbe kuna mlango wa mama huku, ha? Mama mdogo. Binti alilia mpaka machozi ya yani akalia mpaka kaenda chini. Mfalme akamwonea huruma sana. Kapiga hatua chache.
नहीं रहना चाहते।
Anasema sitamani haya yatokee.
Satyavati की आंखों से बहते हुए आंसुओं ने महासन
Machozi haya yaliyodondoka yalimfanya mheshimiwa kupata huruma na kuyasikiliza mawazo ya Malika, na akakubaliana na kile ambacho Malika amesema.
की
Kwa maana hiyo basi, kilichofanyika kilipata kibali kwamba Maharaj Shantanu pamoja na Devraji hawana undugu tena, na kama Devraji atarudi kuishi tena katika nyumba hiyo, ataishi tu kama mtu wa kawaida, aidha mshauri wa ufalme au mzee yoyote mwenye busara, au kwa namna nyingine yote ile atakaa, lakini hatakaa katika section au hatakaa katika kiti cha kuonyesha kwamba yeye ndiye mfalme baada ya Shantanu.
सत्य भंग
Kwa zile ndoto zilifutika.
पर बन
Na baada ya hapo Shantanu aliamua kufunga safari ya kwenda mbali na kuhakikisha kwamba anamrudisha tena upya Devraji asiende mbali.
रेखा।
Kwa alimfuata Devraji kule alikoweka kambi ili kumrudisha tena katika ufalme wake.
पुत्र,
Alimwita. Alitaka kugeuka lakini alikumbuka maneno. Paka uvunje hicho kiapo ndipo utakapoweza kuiona sura yangu. Sasa hajavunja kiapo. Mzee anasema mwanangu, nisamee.
हम अपनी आज्ञा वापस लेते हैं।
Mimi nimekuja kukuchukua na kukurudisha. Kwa alichopoteza ni yake ya ufalme tu. Kwa kapoteza haki yake ya ufalme. Kwani mtu wote anaweza kumuita mtu baba, mama, basi kwa ule uhusiano tu yatosha. Kwa hiyo anasema endelee kumuita atakavyomuita. Kama ni baba muite baba na vingine vyote afanye sawa. Ile haki ya kurithi na vitu vingine vyote kama mtoto wa kifalme, hasa ndo naona hicho ndo kikubwa alichokipoteza. Kwa alirudi. Kwa sasa ataishi katika jumba la kifalme kwa namna nyingine. Sasa kama ni mrithi wa ufalme, Crown Prince anatakiwa kuzaliwa na mwanamke malkia.
हम अपना वचन लौटा लेते हैं। तुम भी अपनी प्रतिज्ञा तोड़ दो।
Anasema nimekubali mwanangu.
Ashraj को मना
Nimeamua kusikiliza alichokizungumza mama yako. Mamako mdogo na tayari mmeshakubaliana nyinyi.
क्यों?
Kama huna undugu na mimi, basi undugu wako na mama mdogo utaniunganisha tena mimi na wewe. Kwa ule mlango uliobaki wazi ndio utakaotumia.
व्रत स्वयं इतिहास को यह प्रश्न करने का अवसर कैसे दे सकता है?